Hiyo nikupongeze kwa kutumia wazee wa kijiji kwa ajili ya kuhitaji ushauri wao. Endelea kuwa na moyo huo.
Nashukuru sana. Nashukuru sana mzee wangu kwa kunishika mkono. Tuko pamoja na kila kitu kinachotokea siwezi nikafanya peke yangu.
Ndio.
Najua mzee wangu upo.
Ndio.
Na kijiji kuna kijua vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo tutakuwa bega kwa bega.
Haina shida.
Ndio, ndio.
Usiniogope.
Haina shida mzee wangu.
Asante.
Nashukuru sana mzee Msalangonje.
Asante sana Chief Mbawi.
Ndio, ndio.
Bado kuna wadudu sana hapa, siasa au vipi? Na dawa yangu inaenda hivi. Ah, kuna kitu gani hapa ambao nani bwana?
Simba, Simba, Simba.
Pongo, Pongo. Rudi kwenye himaya Pongo, wanahimaya wanateseka Pongo.
Kwa nini ndoto kila siku inanijia? Kuna mtu namuona kabisa ananielekeza. Siku ya kwanza nilipotezea, nilijua ni ndoto. Lakini siku ya pili huyu mtu akaja tena nikiwa usingizini. Siku ya tatu ndo leo nikasitikwa nikajikuta niko chini. Au alivyoniambia yule mshikaji kwamba kijijini kule kuna watu wananihitaji kweli. Lakini kijijini, yani mbona kijijini nimetoka muda sana? Mbona nilivyotoka kijijini nimeaga sijaikosea mizimu mimi? Ngoja tuone. Hivi kweli si watoto wa 2000 tunaweza tukashika mambo haya kweli? Haya, dunia ina maajabu yake. Ngoja niende kazini bwana, maana da game ishakuwa over hapo. Ngoja tubadilishe nguo nini hapo. Tuvae nguo za kazi maana leo da. Kazi ile mpaka iishe.
Jana kwenye kikao mbona hujaja? Ulikuwa na shida gani?
Nilikuwa shambani hata taarifa pia nilikuwa sina.
Jana kulikuwa kuna kikao cha dharura, tuliitwa na chifu. Tulivyofika pale katuambia kuwa kuna watu wamepotea kwenye msitu wa ajabu. Hivyo wakatupatia masharti, wakatuambia hivi, kule itakiwi tuende, tusiende kuokota kuni, wala unapopita pale wewe pita kama kupita, usichuchumae kujisaidia wala kufanya chochote wala kukohoa.
Sasa mbona hii ngumu sana?
Ndio hivyo.
Kwa hiyo chifu kachukua majukumu gani?
Kwa hilo mimi sijui, ila mimi ndo alinipa masharti tu kama hayo nilokuambia hayo.
Basi sawa, nashukuru kwa taarifa maana nilikuwa sijui chochote.
Ndio hivi bwana, nikasema mbona pale shoga yangu leo sijamuona, ngoja kwanza, jana sijamuona, ngoja kwanza nije kuelekeza.
Afadhali ulikuja bwana, maana singejua chochote, maana nilikuwa na ratiba ya kwenda kutafuta kuni huko.
Ndio hivyo tu.
Bwana ndugu yangu.
Ndio.
Nimesikia.
Ndio.
Kuna vijana wamepotea. Vijana hao nimesikia wamepotea wawili. Sijajua wamepotea mazingira gani. Ile nimesikia tu pembeni mazingira tatanishi. Wewe kama mwenzangu unachukulia hilo swala?
Mwanangu hapa mtaani jao hapa. Yaani mpaka saizi hapa tushafikia vijana wawili washapotea.
Ndio.
Alafu ukiangalia hapa mtaani tutakuja tuishe. Itabidi tuwapate viongozi hawa.
Ndio.
Tuwashauri kama vipi wa vijana tukawatafuta. Hapa mtaani tutaishiwa vijana hapa. Wewe unaonaje?
Hilo swala ndugu yangu ni sahihi kabisa.
ndio
Haujakosea.
Sawa sawa, twende kwa viongozi tukawashauri, itabidi tufanye mpango. Tukawatafuta vijana wenzetu.
Basi sawa, haina shida.
Sawa sawa.
Karibu sana ndugu yangu.
Mwanangu nishakaribia mwanangu.
Kweli tunapatapata kidogo mambo ya asili nyumbani, mahindi ya kutafuna kidogo.
Kweli mwanangu, mbona meza nzima hapa kuna mahindi ndugu yangu.
Da ndugu yangu wewe, huu mchana bwana. Leo nimepumzika kidogo kazini, si ndio hujaniona kazini?
Sijakuona kweli.
Naam.
Sawa sawa kabisa.
Nipo bwana, napata pata mahindi.
Ila nakubali sana.
Karibu sana.
Unajua kuna kitu kimoja anasemaje?
Naam.
Mdharau jadi sio mjadi. Kwa sababu mjini huku kumuona kijana mjini kukaanga mahindi kama kwa ajili ya kula.
Au sio? Naam.
Ni mara chache sana.
Ina maana ndugu yangu nawe mambo ya asili naye nyumbani bado naye unaendekeza naye?
Yaani sana nikiwaga nyumbani haya.
Naam.
Hadi kilo moja.
Kijijini wazee wetu ndo kazi zao hizi bwana.
Basi ni rafiki yangu.
Naam.
Nafikiri nimekuja hapa ndugu yangu, mimi kuna kitu kinanisumbua sana katika maisha yangu. Hivyo basi nimeangalia marafiki zangu wote na nimeamua nije nikuelekeze. Wewe mwenyewe unafahamu na mimi tumetokea kijiji kimoja.
Yes.
Unafahamu shida tulizopitia kuanzia tuko nyumbani mpaka tumefika huku mjini.
Ndio.
Tukipata tunapata wote, tukikosa tumekosa. Kwa hiyo sioni budi ya kukuficha. Rafiki yangu bwana, jana usiku kipindi nalala nikaona kuna sauti nimeisikia kipindi nikiwa usingizini. Hii sauti inaonekana ni sauti ya maajabu ikiniambia, Fongo, Fongo, unatakiwa urudi nyumbani, mizimu ya kwenu inakuita, kuna watu wanaumia kule ukawasaidie.
Naam.
Umeona? Sasa mimi kwa jana nichukulie ni hali ya kawaida kwa sababu tunajua kazi ya jana viwandani kule ndugu yangu.
Ndio.
Na kuchoka choka nikajua labda ni uchovu tu wa kazi.
Ni mambo ya hapa na pale, lazima mwili uwe na uchovu.
Nikaamua kupotezea. Mbaya zaidi leo siku ya pili kipindi nalala nikaisikia tena hiyo sauti ikisema tena, leo ndo muda mrefu, Fongo, Fongo. Umeona bwana? Nikasikia sauti ikisema, Fongo, Fongo, mizimu ya kwenu inakuhitaji. Fongo, Fongo, kuna watu nyumbani wanapotea, uende ukawasaidia, wewe ndo mkombozi. Bila wewe watu watateketea, watu wengi.
Naam.
Nenda nyumbani. Umeona ndugu yangu? Ndugu yangu nilivyokuja kustuka usingizini kwanza, mwili mzima nilijaa na jasho. Alafu nikajisikia na kiu cha maji. Nikaamka nikachukua maji nikanywa. Ndio kidogo pressure ikaja ikashuka. Sasa ile jambo ndugu yangu umeona sio jambo zuri sana. Nimekuja kwa wewe rafiki yangu. Nafikiri wale tumetoka kijiji kimoja. Nataka unishauri. Hivi nifanye fanyeje ili jambo hili au ili sauti mbaya isije ikanijia?
Naam. Kwa hiyo sauti ina maana kazini kwako nayo ukiwa unatulia umejipumzisha au inakusumbuaga tu ukiwa nyumbani ndani umelala?
Yaani ndugu yangu nikiwa nalala, lakini nikiwa kazini hapana, haijawahi kutokea.
Naam. Naye wenu katika ukoo wenu mambo ya mila naye mnayo?
Mambo ya mila kweli kwenye ukoo wetu mambo ya mila yapo.
Yes, kabisa. Mimi cha kukushauri ndugu yangu, mimi sina usemi sana kwa sababu mimi na wewe ni ndugu na mimi na wewe ni kijiji kimoja. Mimi ninabudi tu kukuelekeza ndugu yangu. Basi kama haya mambo yapo, kwa sababu mila kama mila na mwenyewe unajua, uwezo ukapuuzia mila ikiwemo kwenu mnafuatilia mambo haya.
Kweli.
Naam. Ninachokushauri ni uombe tu likizo fupi la nyumbani la kazini, ukajue ukafanyeje nyumbani kwanza, kwa sababu mambo ya nyumbani ya nyumbani kadiri unavyojua mjini si kumetuleta kwa niaba ya kazi tu. Ungerudi kwanza nyumbani ukajue nini cha kufanya kwanza.
Jamani, wandoa wipo haraka kana mboya. Ayo iumiza moyo sana.
Mwanangu, ni jambo gumu sana hili. Yaani bora tufanye taratibu. Tuwaoneni basi ya jamaa. Huyo sina na Kisimba huyo.
Jamani. Ehe.
Tufanye taratibu basi tuwaoneni jamani.
Tuandoa muhimu kwa jamani.
Ndugu yangu apotea wawili kwa wakati mmoja. Yaani sio kweli kabisa jamani.
Halo. Ni umiza sana sana. Sina. Shida shishi. Etaji.
Adoktola. Tu ya.
Lakini mimi cha kukushauri, omba kwanza likizo fupi kwanza.
Ujue nini? Ndio maana nimekuja kwako Ikila. Ujue rafiki yangu wewe, licha kutoka sehemu moja, lakini wewe na mimi ni ndugu. Sawa.
Naam, najua.
Na ndio maana nimekuja kwako. Kiukweli umenishauri kitu kizuri sana. Kwenye familia yetu sisi tuna yani mila, huwa tunaabudu sana mila.
Naam.
Na hata hivi kipindi natoka nyumbani na kuja huku, babu yangu kabla hajafariki yeye ndo alikuwa mkuu wa mila. Na huyu babu yangu mimi alinilea kuanzia nikiwa mtoto mdogo mpaka saizi hapa. Kwa hiyo unaliongea ndugu yangu, mimi nikusupport tu wewe, hili jambo ni jambo la kweli. Ngoja mimi sasa nitaomba likizo, mimi nafikiri siku mbili tatu hizi, unajua tena ukiona kimya unajua bwana nimeenda nyumbani bwana.
Na acha na hapo bwana, ukiwa unaenda nyumbani, samani patakuwa na mzigo ningetaka nikupe kwanza.
Aha.
Umfikishie mama nyumbani bwana.
Kweli bwana, zawadi bwana.
Ujue mambo kama haya, mambo kama haya yanahitaji kabisa nyumbani. Ya muhimu sana, ya muhimu sana.
Heri ni heri ni heri sana sana sana.
Nitakupatia.
Jamani tigende. Ya jamaa tunai kabisa sina tijata usiri kata midengi.
Eh. Eh.
Ndugu yangu kata midengi.
Eh.
Cha ajabu. Ndio sauti. Mtu seka sauti kukulu wangu gani
Kwa hiyo anacheka peke yake au?
sauti era kwa sauti iko ya sina.
Eh.
Sauti ya mtu mwingine ndio ajabu ajabu kwa kweli. Baada hapo akamshamba sina.
Eh.
Sina sina ji. Kima ndio hapana ndugu mbili ngeni. Ndugu mbili kwa taifa yangu.
Eh.
Vini bwana naja maulie na haikapotea.
Eh. Kwa hiyo maana hajaonekanika.
Kaonekana ndiri. Kaonekana ndiri. Ehe, mupona be?
Eh.
Kwa hiyo pata kuli.
Eh.
Nani miaka pali?
Eh.
Nanga kata midenga mbele hapa ngo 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 ngo.
Eh. Eh.
Ji. Baadaye seka.
Mimi kipindi natoka kuna kuja huku sitosahau mahindi ya kaka kama anajua unapenda sana mahindi.
Naam.
Mjini huko yanakupa shida sana, unanunua kwa hela kubwa.
Mwindi mmoja shilingi 1000 huo.
Umeona sana eh?
Fika pale Tandika ukakutane naye.
Mimi nitakuchukulia ndoo nzima ya muhindi.
Kweli nitafurahi sana.
Ndoo nzima nitakuletea. Da, rafiki yangu.
Nitafurahi. Lakini kama hii shida yenyewe ndio hii ndugu yangu, jitahidi kweli. Mimi nazidi kukusisitiza kwanza, jitahidi kufika nyumbani.
Basi sawa, haina shida. Na kingine, mimi na shemeji yako kama unavyojua tumeachana nyumbani kule, saizi niko single.
Naam.
Nimetoka asubuhi sijala, nimeenda kazini kule nimekosa, nimekuja hata chai sijachemsha. Na hapa kwako sasa nikasema nataka nile kwa sababu nimeona hali ya mahindi. Unajua rafiki yangu hauna kitu, ukiwaga na kitu haupo. Sasa ngoja nisikupotezee muda sana.
Haina noma bwana. Tuwe tunapitiaga tunatembeleanaga, na siku utakaelekea nyumbani kijijini nipitie kwanza nikupe mzigo bwana.
Ni jambo la heri.
Wasalimie bwana Kinambawe nyumbani.
Wewe rafiki yangu wa damu siwezi nikasahau.
Haya, sawa sawa.
Nitawasalimia.
Okay, sawa.
Na ila nitakupigia simu bwana.
Kweli, ngoja nikusindikize kidogo.
Basi sawa.
Bado ibada imekamilika.
Jamani. Tuangalie angalie na hapo.
Aha. Sawa, haina shida. Sasa tuangalieni na hapa juu ya mti.
Aha, huko juu.
Huko juu tuangalie kwa kweli tu.
Haya, sawa. Ama yangu wana tabu sendi yako. Ni gani tabu za gana kwera.
Hapo ndugu yangu, hapo ndugu yangu hapo kwa kweli. Hamna hata dalili ya kuonekana mtu kule juu.
Ah.
Hapa hayupo kabisa.
Halo.
Hapa hamna kabisa.
Venu. Ah, jamaa ya koshi.
Unaona?
Ala. Mwenga. Mweke maajabu aga. Sere na jamaa ulio. Tena mwajina.
Tena mwajina.
Hey. Ndio potea tampata mpera.
Oya tampera.
Tige jamani gende. Kile kwa jamani. Tige madam. Wewe kuja kumpiga.
Kwa mchezo wako?
Hapana.
Ah, hapana.
Ngeenda. Sawa nenda.
Chifu.
Naam.
Samahani, ugeni wangu umekuwa ghafla.
Ndio.
Lakini kingine pole sana kwa matatizo yaliyokuta, maana kipindi naondoka nilimwacha chifu mwingine, lakini kipindi nimerudi nimekuona chifu mwingine.
Nilipojaribu kurudi mtaani hapa kule kwa wazee, walinihadithia kuhusiana na chifu aliyopita. Pole sana chifu.
Bwana, nashukuru. Matatizo yalikuwa mengi kijana wangu, na kama ulivyoona ulimwacha chifu wa Kaleni hiyo, lakini baadaye ukanikuta mimi sio kama wakupenda, ni matatizo yaliyotupitia ni mengi tena mengi tena mengi tena mengi, ila kijana wangu umerudi, basi haya yote utayapata na yataenda sawa. Karibu sana mzee, karibu sana.
Sawa sawa. Asante sana chifu. Chifu, mimi nimekuja hapo, bila shaka nafahamu unanijua kwa mimi mtoto wa nani, kwa sababu nimezaliwa kwenye kijiji hiki, nimekulia kwenye kijiji hiki, niliondoka nilienda mjini kwenye utafutaji.
Naam.
Lakini kule nimekaa kama miaka 5, lakini cha ajabu mwaka huu, wiki ya nyuma iliyopita mbaya sana ilinijia kipindi nikiwa usingizini. Kuna sauti ya ajabu niliisikia usingizini ikinitaka mimi nirudi kwenye himaya ya chifu hii, kwa kudai kuwa huku kuna matatizo yametokea na mimi nije niwe mkombozi. Sijajua kuwa kweli kuna matatizo na chanzo cha kufanya safari chifu, ingizo haijaja mara moja, imekuja zaidi ya mara 3. Na hiyo sauti ikinikazania sana kwa inabidi nirudi nyumbani nije niwasaidie wanaimaya. Kwa maana nilivyotoka moja kwa moja nimeamua nipitie kwako chifu.
Ni ukweli bwana kijana Fongo, umetoka miaka ya nyuma sana. Kweli matatizo yametokea tena, sio mara mbili, sio mara tatu. Kwa kipindi cha nyuma matatizo yametokea tena mengi. Kama una kumbukumbu, kuna msitu unaitwa Maajabu.
Msitu wa maajabu ule, msitu wa kule ule naujua,
Ehe, ule msitu masharti yake, wewe kipindi hicho bado ulikuwa mdogo sana. Masharti yake ule msitu, kwanza ukiwa na mimba usiende kule. Pili, ukibalee usiende kule. Sio, umeelewa?
nimekuelewa.
Lakini cha ajabu kuna vijana wawili walienda kule wakakosea masharti. Ndio maana chanzo cha kutokea nini haya matatizo yote. Lakini mimi tayari nimekusikiliza shida yako. Basi hili jambo ni kubwa, siwezi nikaamua peke yangu. Kuna mzee wa kijiji, Yesu namfahamu, anaitwa Msalangonji,
Yule mzee namfahamu, yule mzee namfahamu.
mwenye miguu mitatu. Yule mzee bwana hajafa, yupo.
Sawa sawa, ni mzee wa muda sana.
Kwa hiyo yule mzee anajua misitu yote ambayo ni masharti yote. Kwa hiyo sio solution, nitamwagiza kijana wangu hapa, ataenda kumuita afu tutaongea. Ila sasa mimi nikuombe kitu kimoja, naomba kesho uje, utamwona mzee Msalangonji hapa kwa chifu, afu tutazungumzia maswala.
Sawa chifu,
Samahani kwa usumbufu kijana wangu, samahani sana.
bila samani chifu, bila samani.
Basi sawa, mimi nitaongea na askari wangu, utani hapa saa 10 jioni.
Sawa sawa chifu, sawa sawa
Sawa kijana wangu, basi mimi nikutakie safari njema.
sawa chifu.
Sawa
Ndio chifu.
kijana, mimi ninakutegemea kwa kazi, itabidi umfuate mzee Msalangonji haraka sana iwezekanavyo, kesho afike hapo tuzungumze hili swala.
Ndio. Sawa sawa.
Sawa. Nisi umepata maagizo yangu na askari wangu kijana wangu nimemwagiza.
Ndio. Ndio.
Bila shaka nahisi utaona maajabu kwa sababu ni haraka haraka.
Ndio.
Bwana, kuna kijana hapa ni anaitwa Fongo, unamkumbuka yule kijana fulani mwenye malasi malasi hivi,
Kongo, Kongo. Ah, ndio ndio ndio.
mtoto Kabira?
Ndio, na namkumbuka namkumbuka. Yule si alikuwa Dar es Salaam yule.
Ehe. Sasa nesi tupo naye hapa. Nesi msalimie kidogo basi.
Ndio. Ah,
Mzee shikamoo.
naam. Marahaba, jambo.
Mimi sijambo, habari ya miaka mingi mzee.
Safi, pole na safari.
Nishapoa mzee kitambo.
Ah, sana sana sana.
Poleni na matatizo ya chifu aliyopita.
Ah, bana, chifu aliyopita matatizo ndio changamoto za kimaisha.
Sawa sawa.
Kwa sababu yeye alikuwa amekiuka masharti, kwa hiyo tukaamua kumvua uchifu na kumsimika chifu mwingine huyu.
Sawa sawa.
Ndio. Karibu sana.
Asante sana mzee, nimeshakaribia.
Ndio. Ah,
Bwana mzee Msalangonji kijana mimi kaja hapa kama moja saa 10 hivi.
ndio.
Juzi alielekeza shida yake, nikaona bwana wapo wazee wa kijiji kama wewe Msalangonji ni mzee wa miaka mingi sana.
Ndio. Ndio.
Sasa bwana, ili tatizo siwezi nikatatua peke yangu. Takiwa yupo mzee wa kijiji, basi tutazungumzia hili swala.
Ndio.
Mimi sio mwongeaji sana kwa sababu mwenyewe ni yupo, basi ngoja nimpe nafasi hiyo ili azungumze na wewe mzee wa kijiji, mzee Msalangonji.
Sawa. Karibu kijana.
Asante na nishukuru sana kwa nafasi ulio na mzee.
Naam.
Bila shaka unanifahamu vizuri sana.
Ndio.
Mimi nimezaliwa kwenye hiki kijiji, nimekulia kwenye hiki kijiji.
Ndio.
Na kuanzia niende mjini mpaka saizi na kama miaka 5 hivi.
Ndio.
Lakini cha ajabu, wiki iliyopita kipindi niko mjini kabla sijarudi huku, kipindi nalala, kuna sauti ya ajabu niliisikia kipindi nikiwa usingizini ikisema inabidi nirudi kwenye himaya, kuna matatizo, kuna wanahimaya wanaumia na mimi ndo msaada wao, nirudi nije niwasaidie.
Ndio. Ndio. Ndio.
Siku ya kwanza niliposikia hii sauti nilitokea kuipotezea, nikajua labda harakati za kazi nini, uchovu.
Ndio.
Siku ya pili tena kipindi nalala nikaisikia ile sauti ikiniambia kwa msisitizo kwa bwana, unatakiwa urudi nyumbani, kuna wanahimaya wanaumia na wewe ndio tegemezi, usipofanya hivi na wewe utapata haya matatizo.
Ndio.
Nikaondoka nikaenda kwa rafiki yangu ule mtoto mzee Kiganga Magese, nikaenda kuomba ushauri, akaniambia bwana, haya kwa sababu ni mambo ya mila, uwe rudi tu nyumbani, uende kwenye mila za nyumbani.
Ndio. Ndio.
Nikafunga safari nikaja huku. Sasa nilipokuja huku moja kwa moja nimekuja mpaka kwenye himaya ya chifu, nimekutana na chifu, akaniambia sio busara sana yeye mwenyewe akaamua ya maamuzi bila wewe mzee, kwa sababu sisi tuna imani wewe mzee unajua mambo mengi sana kuhusiana na kijiji, kwa sababu kuanzia enzi hizo mimi nakuwa na kuona mzee tayari upo. Kwa hiyo kwa kifupi ndio hivi bwana, hiki ndio kilichonifanya mimi nitoke huko nirudi huku. Sijajua kwa sasa ya matatizo ni kweli hapo, na kama mimi mkombozi nitakuweje mkombozi yani, maana sijajua yani, lakini sauti ilinitaka nirudi.
Asante. Karibu sana.
Asante sana mzee.
Kiufupi kweli matatizo yametokea ndani ya kijiji chetu. Kuna vijana wawili wamepotea katika mazingira ya kutatanisha ndani ya msitu ule wa ajabu. Sasa sisi kama wananchi au jamii tunaoishi hapa hatujui kama watu watarudi vipi, lakini pia wewe umesema kwamba umeoteshwa njozi ukiwa Dar es Salaam.
Ndio.
Labda katika hiyo njozi uliooteshwa kuna utaratibu wote umeelekezwa ambao unatakiwa uje ufanye huko.
Utaratibu walisema kwa nitakavyorudi huku niende mpaka kwenye msitu wa mila, nitakapofika huku niungane na chifu pamoja na mzee
Ndio. Ndio. Ndio.
wa kijiji hiki au wazee wa kijiji hiki.
Ndio.
Lakini kingine walichosema nitakapofika huku maelekezo yote nitayapata kutoka huku, ila walichosema kwa inabidi uende mpaka kwenye huo msitu wa mila ukaokoe, kuna watu wanaangamia.
Ndio. Ndio.
Sasa sijajua nitakavyoenda kule itatokeaje, ila waliniambia tu niende mpaka kwenye huo msitu. Kwa sijajua kwa itatokeaje sasa nitakavyoenda kule, lakini walinitaka niende.
Ah, hapo nimekuelewa. Sasa chifu, kutokana na maelekezo aliyotoa wiki jana, ndio yale tuliyozungumza siku hiyo kwenye kikao, ndio kwamba hawa watu watarudi vipi hakuna anayejua.
Naam.
Ile jambo tuliacha kama jinsi ilivyo. Kwa hiyo kwa kupitia mizimu mjini aje huku, na kwa kipindi cha nyuma lilitokeaga jambo kama hili. Katika kutokea jambo kama hili, sisi kama wazee tulijaribu kukaa na kutafakari, tukaona kwamba inatakiwa mila na desturi zifanyeje, zifanyike.
Mfanyike.
Na katika kufanyika mila na desturi tuliandaliwa chakula kidogo, naona kilipikwa chakula, watu tukaenda katika ule msitu, naona kupatikana chakula na pombe kidogo, watu wamekunywa kama vile kutambikia mizimu. Lakini baada ya kutokea tukio lile, baada ya kufanyika tukio lile, yule ambaye alirudishwa kutoka Dar es Salaam na kurudi huku, basi kuna mambo aliyafanya kutokana na maelekezo ya mizimu jinsi alivyomuelekeza, na kweli akasema tusubiri ndani ya siku 3 watu wamefanyaje, watakuwa wamerudi, na kweli baadaye walirudi.
Wamerudi, watarudi.
Kwa hiyo huyu kwa hiki ambacho tukizungumza naona kitakuwa kimeishia hapa. Jinsi gani kitakachotokea huko tukiwa msituni, watajua mizimu, na watakapojua mizimu, mizimu ndio atakayeweza kumfanyisha huyu au kumuonyesha huyu kitu ambacho anatakiwa akifanye ili baadaye watu waweze kurudi. Kwa hiyo mimi ninachofikiria chifu, tuambie wanahimaya kiandaliwe kama chakula au pombe, twende tukafanye mila kwenye msitu huo wa ajabu, alafu mambo mengine yote yataendelea tukiwa kule. Au chifu unasemaje?